Taswira ilikuwa imebadilika mapema hii leo katika sekta ya afya. Madaktari kutoka hospitali ya Aga Khan walisusia majukumu yao na kuungana na wenzao, sio tu katika kuimba nyimbo za umoja, bali kuomba matakwa yao kusawazishwa kama wanavyotaka wenzao.
We cannot stomach this anymore. We are working actually in the private sector at the moment. We are seeing the same politicians who are punishing our people, and we have said enough is enough.
Wote waliungana mkono, japo shughuli katika hospitali hiyo hazijalemazwa. Madaktari wachache hawakuweza kuhimili idadi kubwa ya wagonjwa wanaotafuta huduma zao katika hospitali hiyo. Wasimamizi wa hospitali hii wakijitenga na kutojihusisha na mgomo huo.
All we have been pursuing is terms and conditions of work that are better, and those are enshrined in the CBA that the government signed and for which we are seeking its implementation in full and in arrears.
They have decided that at whatever cost, if it comes at dismissal, if it comes at termination, we are ready for it.
Mapema hii leo baadhi ya wanakamati wa muungano wa madaktari walifika mahakamani kubaini iwapo walikiuka agizo la mahakama baada ya kuamuriwa mapema wiki jana kusitisha mgomo huo, lakini wakakosa kutii agizo hilo. Hivyo basi kutarajiwa kupewa hukumu yao, ila jaji akataja kuwa hakuwa na ufahamu wa kesi hiyo na kuiahirisha hadi tarehe 10 mwezi Januari mwaka ujao. Haya yanajiri huku hali ikiwa haijabadilika katika hospitali za umma, duru za kuaminika zikiarifu kuwa baadhi ya hospitali kuu za kibinafsi pia zimeshiriki mgomo unaendelea, japo kimya kimya. Siku ikiwa imegonga ya 17, huku madaktari kutoka sekta ya kibinafsi wakiwaunga wenzao mkono kutoka sekta ya umma, huenda mshipa sasa ukaanza kupiga, huku maelfu wakizidi kuathirika humu nchini. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.